Karibuni katika kipindi chetu Darasa Mtandao kupitia Mwalimu Kohelet Joel Ruhwago kutoka shule ya sekondari ya wasichana Premier iliyopo Bagamoyo. Kipindi chetu kinaangazia zaidi watahiniwa wa kidato cha sita ambao wanataraji kufanya mtihani wao hivi punde. Tunatambua mna changamoto nyingi, lakini Darasa Online itakuwa suluhisho la matatizo yako. Hata hivyo, utapata muda wa kuuliza maswali na kuweza kubadilishana mawazo ya hapa na pale. Miongoni mwa mada sumbufu kwa watahiniwa wetu ni pamoja na matumizi ya sarufi. Katika mada hii tutaangazia zaidi kwenye matawi ya sarufi, na tunatarajia baada ya kipindi hiki mtahiniwa uweze kubaini dhana ya sarufi, matawi ya sarufi pamoja na vipashio vyake, kisha uweze kulinganisha na kulinganua dhana mbalimbali za kisarufi katika mada yetu pendwa ya leo. Karibuni sana. Mada yetu kuu inaitwa matumizi ya sarufi na mada ndogo inaitwa matawi ya sarufi. Lakini tuanze kwa kufasiri dhana ya sarufi. Unaelewa nini kuhusu neno sarufi? Neno sarufi hutumiwa likiwa na maana ya sheria, kanuni na taratibu zinazotawala matumizi ya lugha. Sheria, kanuni na taratibu zinazotawala matumizi ya lugha. Hii ina maana kwamba kila lugha ina kanuni, sheria na taratibu zake zinazomuongoza mtumiaji wa lugha ili kutumia lugha fasaha. Kitendo cha kupotosha au ukiukwaji wa kanuni hizi husababisha watu kutokuelewana. Ikumbukwe kwamba sarufi ya lugha ya Kiswahili ni tofauti na sarufi ya Kichina, ni tofauti na sarufi ya Kiingereza, lakini pia ni tofauti na sarufi ya lugha nyingine yoyote. Ndiyo maana tunasema kwamba hizi ni sheria, kanuni na taratibu zinazotawala lugha mahususi. Katika mchakato huu wa sarufi tutaangazia maumbo, muundo, matamshi na maana. Kanuni hizi tunazozizungumzia hapa zinajikita kwenye maumbo, muundo, matamshi na hata maana za maneno mbalimbali. Kwa mfano, mwalimu anafundisha darasani. Sentensi hii imezingatia sarufi ya Kiswahili sanifu. Kimsingi, sarufi pamoja na kwamba wengi mnaiogopa, lakini ni miongoni mwa mada ambazo ni rahisi kuliko mada nyingine yoyote. Kwa hiyo tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hata wale ambao mmechelewa, ungana nami twende pamoja. Neno matawi wakati mwingine huitwa aina, wakati mwingine huitwa tanzu. Kwa hiyo tunatumia neno matawi, aina, wakati mwingine tunaita tanzu. Maneno yote hayo hutumiwa yakiwa na maana sawa. Kwa hiyo ukiulizwa onesha matawi ya sarufi, ukiulizwa onesha aina za sarufi, na ukiulizwa onesha tanzu za sarufi, maneno yote hayo yana mwelekeo mmoja. Kwa ujumla, yapo matawi manne ya sarufi. Tawi mojawapo linaitwa fonolojia. Fonolojia. Ukisikia neno fonolojia tayari unapata hamu ya kutambua fonolojia kuna vitu gani. Lakini fonolojia wakati mwingine inaitwa sarufi matamshi. Fonolojia wakati mwingine tunaita sarufi matamshi. Lakini wakati mwingine pia tunaita umbo sauti. Umbo sauti. Fonolojia, unaelewa nini kuhusu neno fonolojia? Unaweza ukamuuliza hata jirani, mmeshasoma hiki kitu, ujikumbushe kidogo. Kimsingi, Fonolojia ni tawi la sarufi linalohusika na uchunguzi wa mfumo wa sauti ya lugha mahususi. Kwa hiyo kinachochunguzwa hapa ni sauti ya lugha mahususi. Neno mahususi hutumiwa likiwa na maana ya lugha maalum. Zipo lugha nyingi, kila lugha ina matamshi yake. Ndio maana tumesema kwamba inashughulika na uchunguzi wa mfumo wa sauti za lugha mahususi. Hii ina maana kwamba matamshi yaliyopo katika lugha ya Kiswahili ni tofauti na matamshi yaliyopo kwenye lugha nyingine. Duniani kuna lugha nyingi. Ukitamka hapa neno mama, inawezekana ukienda kwenye lugha nyingine wanatamka tofauti. Hata mpangilio wa vitamkwa unatofautiana. Katika dhana ya fonolojia yapo mambo mengi yanayoweza kubainishwa, na ikumbukwe kwamba kipashio kikuu au cha msingi cha fonolojia ni fonimu. Kipashio cha msingi katika dhana ya fonolojia ni fonimu. Sasa utajiuliza, fonimu ni kitu gani? Kimsingi, fonimu ni kipashio kidogo kabisa cha kifonolojia chenye uwezo wa kubadili maana ya neno iwapo kitabadilishwa nafasi yake. Ni kipashio kidogo kabisa cha kifonolojia chenye uwezo wa kubadili maana ya neno iwapo kitabadilishwa nafasi yake. Hii ina maana kwamba unapobadilisha nafasi ya fonimu moja kuweka fonimu nyingine, hata maana ya neno inabadilika. Na ndio maana tumesema kwamba kipashio cha msingi kabisa katika dhana ya fonolojia ni fonimu. Fonimu wakati mwingine tunaita herufi. Kwa zile herufi zile ndio fonimu. Kwa mfano ba, ka, a, ta. Tunahusisha consonant, irabu na viyeyusho. Katika lugha ya Kiswahili tunazo fonimu zipatazo 32 ambazo zinagawanywa katika makundi matatu ambayo ni irabu, consonant na viyeyusho. Hizo ndizo tunaita fonimu ambazo wakati mwingine tunaita herufi. Ni sehemu ndogo kabisa ambayo huwezi ukaigawanya. Sasa kwa nini tunasema kwamba fonimu ikibadilishwa nafasi maana ya neno inabadilika? Angalia mfano ufuatao. Kwa mfano, umepewa neno paka. Neno paka lina fonimu nne, kwa maana ya kwamba lina herufi nne. Herufi ya kwanza, herufi ya pili, herufi ya tatu na herufi ya nne. Kwa hiyo tunasema hili neno lina fonimu nne. Unapotoa fonimu moja ukaweka fonimu nyingine, hata maana ya neno pia inabadilika. Kwa mfano, nimetoa fonimu k nikaweka fonimu t, tukapata neno pata. Maana ya neno paka na neno pata ni maana mbili tofauti. Hii inaonyesha kwamba unapobadili fonimu moja kuweka fonimu nyingine, unabadilisha pia na maana ya neno. Ndio maana kutoka neno paka kwenda neno pata ni maneno mawili yenye maana mbili tofauti. Ndio maana kwenye maana yetu ya awali tukasema fonimu ni kipashio kidogo kabisa cha kifonolojia. Tunasema cha kifonolojia kwa sababu kinapatikana kwenye tawi la fonolojia, chenye uwezo wa kubadili maana ya neno iwapo kitabadilishwa nafasi yake. Nadhani mmenielewa vizuri kwa nini fonimu moja ikiondolewa ikawekwa fonimu nyingine maana ya neno inabadilika, kwa sababu hiki ni kitamkwa kidogo kabisa cha msingi kabisa katika dhana ya fonolojia. Dhana hii ya fonolojia ina vipashio vingine zaidi ya fonimu. Kipashio kingine katika dhana ya fonolojia au katika tawi la fonolojia kinaitwa kiimbo. Kiimbo. Kiimbo Ni miongoni mwa vitu vinavyopatikana katika dhana ya fonolojia. Kwa ujumla, tunasema kiimbo ni mchakato wa upandishaji au ushushaji wa mawimbi ya sauti wakati wa kutamka. Mchakato wa upandishaji au ushushaji wa mawimbi ya sauti. Mawimbi ya sauti wakati wa utamkaji. Mtu anapotamka kuna uwezekano mawimbi ya sauti yakapanda au yakashuka. Kwa ule mchakato wa kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti ndio tunaita kiimbo. Kwa mfano, huyu ni nani? Mfano mwingine, unaenda wapi? Mfano mwingine, kaa chini. Mfano mwingine, mwalimu anakwenda nyumbani. Ukilinganisha mifano hii mitatu utajua kwamba kuna kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti. Kipashio kingine cha kifonolojia kinaitwa mkazo. Mkazo. Utajiuliza nini maana ya mkazo? Kimsingi, mkazo ni nguvu ya ziada inayotumika kutamka silabi fulani ukilinganisha na silabi nyingine za neno hilo hilo. Ni nguvu fulani au nguvu ya ziada inayotumika kutamka silabi fulani kuliko silabi nyingine za neno hilo hilo. Wakati mtu anatamka, kuna silabi inatamkwa kwa nguvu zaidi ukilinganisha na silabi nyingine. Mkazo unatofautiana kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Baadhi ya lugha hazina sehemu maalum za kuweka mkazo, lakini katika lugha ya Kiswahili mkazo huwekwa katika silabi ya pili kutoka mwisho. Kwa mfano, neno pikipiki. Neno pikipiki lina silabi nne. Silabi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa kawaida mkazo huwekwa kwenye silabi ya pili. Silabi ni vile jinsi unavyotamka. Ukisema pikipiki kuna mapigo ya sauti manne. Ndio maana nimezungumzia silabi ya pili kutoka mwisho. Unapotamka silabi hii p ya pili, utakuta umetumia nguvu kubwa kuliko hizi silabi nyingine za neno hilo hilo. Ulivyotaja piki, ile piki ya pili, ile p ile, unakuta unaitamka kwa nguvu zaidi. Hata ukitaja neno kamba, neno kamba lina silabi mbili, utakuta hii hapa unaitamka kwa nguvu hii ka, kwa sababu mba ni silabi ya mwisho, ka ni silabi ya pili kutoka mwisho, ingawaji hakuna silabi nyingine huku mwanzo, lakini utaitamka kwa nguvu zaidi ukilinganisha na silabi nyingine. Sasa kwa kuwa inahusu matamshi, ndio maana kinakuwa ni kipashio mojawapo katika dhana ya fonolojia. Kipashio kingine cha kifonolojia kinaitwa silabi. Utajiuliza, silabi ni kitu gani? Kimsingi, silabi ni sauti zinazotamkwa kwa pamoja na mara moja kama fungu moja. Silabi ni sauti zinazotamkwa kwa pamoja na mara moja kama fungu moja. Utajuaje idadi ya silabi? Utajua idadi ya silabi kulingana na jinsi unavyotamka yale mapigo ya sauti. Ukitamka neno kitabu kuna mapigo matatu. Maana tumesema ni sauti zinazotamkwa kwa pamoja na mara moja kama fungu moja. Neno kitabu kwa mfano, kitabu. Ukitamka neno kitabu utakuta kuna mapigo matatu ya sauti. Hii inaashiria kwamba hapo kuna silabi tatu. Ukitamka neno kaka, neno kaka lina silabi mbili. Kwa nini? Kwa sababu ukitamka kuna mapigo mawili ya sauti. Kwa hiyo utajua idadi ya silabi kulingana na jinsi unavyotamka. Unaweza ukaulizwa swali, onesha idadi ya silabi katika maneno yafuatayo. Ukapewa neno chemsha bongo.
Hebu muulize jirani hapo, chemsha bongo ina silabi ngapi? Kama ameelewa vizuri, kama tunaenda pamoja, muulize jirani kidogo hapo, chemsha bongo. Ehe, angalia hayo mapigo ya sauti kama unavyohesabu. Chemsha, che, m, sha, bo, ngo. Utakuta kuna 1, 2, 3, 4, 5. Neno chemsha bongo lina silabi 5 kwa kuwa kuna mapigo matano ya sauti. Nani hajaelewa? Naona mwingine bado anauliza uliza. Chemsha bongo hii mmesoma miundo mbalimbali ya silabi. Kuna muundo kama huu hapa. M ni tamko linalojitegemea, kwa pia ni silabi. Kwa chemsha bongo ina silabi 5. Kipashio kingine cha kifonolojia kinaitwa kidatu. Kidatu ni kiwango cha juu, cha kati au cha chini cha msikiko wa sauti wakati wa kuzungumza. Kiwango cha juu, cha kati au cha chini cha msikiko wa sauti wakati wa kuzungumza. Mzungumzaji anapozungumza, sauti yake inaweza ikasikika kwa kiwango cha juu au kiwango cha kati au wakati mwingine ikasikika kwa kiwango cha chini. Hiyo ndo tunaita kidatu. Kipashio kingine kinaitwa lafudhi. Ikumbuke kwamba tunazungumzia vipashio vya tawi la fonolojia kama tawi mojawapo la sarufi. Lafudhi, utajiuliza nini maana ya lafudhi? Lafudhi ni utamkaji wa msemaji wa lugha fulani unaotokana na athari za kimazingira. Ni utamkaji wa msemaji wa lugha fulani unaotokana na athari za kimazingira. Ninapozungumzia athari za kimazingira ni kwamba mazingira yaliyomkuza mtu au mazingira ambayo mtu amesoma kwa muda mrefu yanaweza kuathiri hata uzungumzaji wake. Mfano mzuri, baadhi ya watu wameathiriwa na lugha za makabila, hususan wale ambao lugha ya makabila kwake ni lugha mama au ni lugha ya kwanza. Baadhi yao wameathiriwa. Anapokuja kuzungumza Kiswahili anachanganya na lafudhi ya lugha ya kabila lake. Kwa mfano, Wakurya. Wakurya hushindwa kutofautisha kati ya ra na la. Anakwambia naenda shule badala ya naenda shule. Kila kitu wao wanatumia ra. Lakini ndugu zetu Wanyakyusa pale Mbeya, pale ndio kuna kazi kweli kweli, wanashindwa kutofautisha kati ya fa na va. Anakwambia naomba viatu vyangu. Amezungumza Kiswahili, lakini ukiangalia ameathiriwa na lugha mama. Alipaswa kusema nataka viatu vyangu. Kwa kutamka neno viatu ni mtihani mkubwa sana. Sababu ni nini? Ameathiriwa na mazingira. Mazingira gani? Inawezekana yaliyomkuza au amesoma huko kwa muda mrefu. Unaweza ukajiuliza kwa nini baadhi ya watu hushindwa kutamka baadhi ya maneno wakati wa mazungumzo. Sababu mojawapo ni athari za lugha mama. Anashindwa kutamka baadhi ya maneno kutokana na athari za lugha mama. Ile lugha imemuathiri mpaka matumizi yake ya Kiswahili. Ukienda Mtwara, wanashindwa kutofautisha kati ya ma na na. Anakwambia mtoto mdogo badala ya mtoto mdogo. Ni tatizo kubwa. Hii ndio tunaita lafudhi. Lafudhi ni tofauti na matamshi. Matamshi ni kitendo cha mtu kutoa sauti nje ya kinywa, lakini lafudhi ni ule usemaji wa mtu unaotokana na athari za kimazingira. Na miongoni mwenu hapo inawezekana kuna watu wameathiriwa na athari hizo. Lakini sababu ya pili kwa nini baadhi ya watu hushindwa kutamka baadhi ya maneno, wakati mwingine ni ukosefu wa ala fulani za sauti. Kwa mfano, mtu asiye na meno atashindwa kutamka sauti za meno.
Je, mtu asiye na ulimi atatamka sauti yoyote? Mtu asiye na pua ni changamoto. Wakati mwingine mzungumzaji kuwa na kithembe anashindwa kutamka baadhi ya maneno. Akitaka kusema naomba soda, nakwambia naomba soda, inakuwa ni tatizo. Nataka thambutha badala ya sambusa. Hizo ni athari. Tawi la pili la sarufi linaitwa mofolojia. Kumbuka niliwaambia kuna matawi manne: tawi la fonolojia, tawi la mofolojia, tawi la sintaksia, lakini pia kuna tawi la semantiki. Tumeshachambua tawi la fonolojia, tunaingia kwenye tawi jingine la sarufi linaitwa mofolojia. Mofolojia wakati mwingine inaitwa sarufi maumbo. Ukisikia sarufi maumbo na ukasikia mofolojia, ujue ni maneno yenye mwelekeo mmoja. Unaweza ukajiuliza, fasili sahihi ya neno mofolojia ni ipi? Mofolojia ni tawi la sarufi linalohusika na uundaji wa maneno katika lugha mahususi. Ni tawi la sarufi linalohusika na uundaji wa maneno katika lugha mahususi. Uundaji wa maneno. Tunatumia neno lugha mahususi kwa sababu kila lugha ina maumbo yake mahususi. Sarufi maumbo huangazia mambo mengi sana. Kwa mfano, kategoria za maneno au aina za maneno huchambuliwa katika kipengele kinaitwa mofolojia. Kwa hapa pia tunaangazia aina mbalimbali za maneno kama mlivyojifunza. Kwa mfano, katika lugha ya Kiswahili maumbo ya umoja na wingi huwa mwanzoni, tofauti na lugha nyingine. Kwa mfano, neno kisu wingi wake ni neno visu. Hii ki ni umbo la umoja, inaashiria kwamba hiki kisu ni kimoja. Hii vi ni umbo la wingi. Mtu wingi wake ni watu. Kwa nini tunasema mtu ni mmoja? Ni mmoja kwa sababu hii m ndilo umbo linaloashiria umoja, wakati hii wa ndilo umbo linaloashiria wingi. Ukienda kwenye lugha ya Kiingereza utagundua kwamba maumbo yanayoonesha wingi hujitokeza mwishoni mwa neno, wakati mwingine kubadilisha neno zima. Kwa mfano, neno girl, msichana, wingi wake anakwambia girls. Hii umbo la mwisho kabisa hili linaashiria kwamba hili neno lipo katika wingi, tofauti na lugha ya Kiswahili ambayo maumbo ya umoja na wingi yanaonekana mwanzoni. Lakini hapa kwenye umoja, nini kinaashiria kwamba msichana ni mmoja? Neno kama man hakiongezeke kitu mwishoni, unasema men. Ndio maana tumesema kwamba kila lugha ina sarufi yake mahususi. Ndio maana hapa kila lugha ina maumbo yake mahususi. Maumbo ya lugha ya Kiswahili ni tofauti na maumbo ya lugha ya Kiingereza, pia ni tofauti na maumbo ya lugha nyingine. Maana inaitwa mofolojia au sarufi maumbo, inaangazia maumbo mbalimbali. Sanjari na hayo, vipo vipashio kadha wa kadha vilivyojikita katika mofolojia. Tunaita vipashio vya mofolojia. Kipashio mojawapo kinaitwa mofimu. Kitaja neno mofimu, wengine wanaweza kutetemeka. Usitetemeke. Darasa mtandao ndo majibu yako ya mofimu. Hata kama ulizikimbia, hapa ni nyumbani kwake. Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Tuanze kwa kufasiri neno mofimu. Mofimu ni kipashio cha kimofolojia chenye maana ya kisarufi au ya kileksika. Mofimu ni kipashio cha kimofolojia chenye maana ya kileksika au ya kisarufi. Tunasema ni kipashio cha kimofolojia kwa sababu kinapatikana ndani ya mofolojia, kinaangalia maumbo. Kwa nini tunasema mofimu ina maana ya kileksika? Ikumbukwe kwamba kuna aina kuu mbili za mofimu ambazo ni mofimu huru na mofimu tegemezi. Na ikumbukwe kwamba mofimu huru ni mofimu inayotokana na neno kamili. Kwa maana hiyo, maana ya kileksika ni maana inayotokana na neno kamili. Maana ya kileksika tunasema ni maana inayotokana na neno kamili, yaani maana ya msingi. Katika lugha huwa kuna maana ya msingi na maana nyinginezo. Sasa maana ya msingi ndio tunaita maana ya kileksika na ndio inayopatikana kwenye kamusi. Kwa hiyo ukienda kwenye kamusi utakuta kuna vidahizo vimeorodheshwa na kutolewa maana zake, zile ndio maana za msingi. Wakati mwingine tunasema mofimu ni neno au sehemu ya neno yenye maana ya kisarufi au ya kileksika. Tunasema ni neno kwa sababu kuna maana ya neno kamili. Kwa mfano, baba, kaka. Hakuna kitu chochote utaweza kugawanya hapo. Ndio maana tunasema hizi zote ni maana za kileksika. Hivyo mofimu huru zote zina maana ya kileksika. Maana ya kisarufi ni maana inayotokana Maana ya kisarufi ni maana inayotokana na sehemu tu ya neno. Maana yake siyo neno kamili, na kwa kawaida si maana ya msingi, bali ni maana inayotokana na sehemu ya neno. Kwa mfano, anacheka. Anacheka, hili ni neno na ni kitenzi. Unaweza ukakigawa kitenzi hiki katika viambishi mzizi, yaani viambishi awali, mzizi na kiambishi tamati. A na mzizi chek, alafu tuna a. Katika neno anacheka zimejitokeza maana zinazotokana na sehemu ya neno. Kwa mfano hii a tunasema ina maana ya kisarufi kwa sababu si neno kamili. Kimsingi a inaonesha nafsi ya tatu umoja, wakati na inaonesha wakati uliopo, wakati chek inaonesha mzizi wa neno, na mwisho ni kiambishi tamati maana. Kwa hiyo ukiangalia katika tofauti ya neno baba kaka na neno anacheka ambayo lina viambishi a na chek na a, kuna tofauti kubwa, na hizi ndio tunaita mofimu tegemezi. Kwa ujumla tunasema sasa mofimu tegemezi zote zina maana ya kisarufi, wakati mofimu huru zote zina maana ya kileksika. Zina maana ya kileksika kwa sababu zinatokana na neno kamili, yaani ni maana ya msingi. Zina maana ya kisarufi kwa sababu zinatokana na sehemu tu ya neno. Hicho ni kipashio cha kwanza katika tawi la mofolojia, kinaitwa mofimu. Kipashio kingine kinaitwa mofu. Mofu, hapo ndo kuna ugonjwa mkubwa. Mofu ni umbo linalowakilisha mofimu, ni umbo au maumbo yanayowakilisha mofimu. Wakati mwingine mofu hufasiriwa kama maumbo yanayoisitiri mofimu. Kimsingi mofu hudhihirika kiumbo na kimatamshi. Umbo linaloonekana linaitwa mofu. Kwa mfano, anacheka. Hata hapo mlipo, najua baadhi ya watu mnachanganya kati ya mofu na mofimu.
Na asiondoke mtu. Kama una maswali yatunze, utapata fursa ya kuuliza kupitia namba ya simu inayopita chini ya runinga yako. Tofauti iliyopo kati ya mofu na mofimu, ambayo ndio tofauti kubwa zaidi, ni kwamba mofu ni yale maumbo yanayoonekana. Katika neno anacheka tumeligawa katika viambishi awali, mzizi na kiambishi tamati. Hili umbo a linaloonekana, na linaonekana, cheki inaonekana, a inaonekana. Haya maumbo yanayoonekana ndiyo yanaitwa mofu. Unapokuja kueleza dhima za maumbo yanayoonekana, ile ndio mofimu. Ndio maana huwezi kuulizwa onesha dhima za mofu, unaambiwa onesha dhima za mofimu, kwa sababu mofimu ni dhana dhahania. Huwezi kuiona, huwezi kuigusa, huwezi kuifanya chochote, ipo kwenye kichwa cha mtu. Kwa hiyo tofauti kubwa ni kwamba mofu ni umbo linaloisitiri mofimu, linaonekana na linatamkika, lakini mofimu ni dhana dhahania, ipo akilini kwa mtu, kila mtu amejijengea maana yake kichwani. Kumbuka wakati unasoma aina za nomino ulijifunza nomino dhahania na ikafasiriwa kuwa ni nomino ambazo huwezi kuzigusa wala kuziona, ni za kufikirika. Vivyo hivyo mofimu ni dhahania, kwani ipo akilini mwa mtu. Kwa hiyo haya maumbo ndiyo yanayoisitiri mofimu, kwa maana kwamba yanaibeba mofimu. Maumbo haya ndiyo tunaita mofu. Kwa hiyo mofu ni maumbo yanayoisitiri mofimu, lakini mofimu ni kipashio cha kimofolojia chenye maana. Yaweza kuwa maana ya kisarufi au maana ya kileksika kama tulivyokwisha kuona. Kipashio kingine cha kimofolojia kinaitwa alomofu. Alomofu. Utajiuliza, mara kuna mofimu, mara kuna mofu, mara kuna alomofu. Alomofu kimsingi ni maumbo mbalimbali yanayoashiria mofimu moja kisarufi, au ni maumbo zaidi ya moja yanayoashiria mofimu moja kisarufi. Alomofu, narudia tena, ni maumbo zaidi ya moja yanayoashiria mofimu moja kisarufi, na maumbo hayo hujitokeza katika hali ya mtoano. Linapotokea umbo moja haliwezi kuingia umbo jingine la namna ile ile. Yanakuwepo maumbo mengi, maana tumesema maumbo zaidi ya moja, lakini yanafanya kazi moja, na unaweza ukapata kupitia kauli mbalimbali. Kwa mfano, katika kauli ya utendea, najua mmejifunza kauli mbalimbali za vitenzi. Katika kauli ya utendea, kauli ya utendea ina maumbo kadha wa kadha yanayoashiria kazi moja. Umbo mojawapo linaitwa umbo i, jingine linaitwa e, jingine linaitwa li, pamoja na umbo le. Utajiuliza haya maumbo yanatumikaje? Matumizi ya hayo maumbo, rejelea mifano ifuatayo. Neno piga likienda katika kauli ya kutendea inakuwa pigia, unakuwa na mzizi, una i, una a. Neno cheka ukilipeleka kwenye kauli ya kutendea unakuwa na chek, una e, una a. Lia una li, una li, una a. Lea kuna unapata lelea. Katika neno lea, lea ni shina, lia ni shina, haya ni mashina. Ndio maana ukiondoa viambishi hivi vya kauli ya kutendea, kinachobakia kinakuwa ni shina. Sasa umbo i, umbo e, umbo li na umbo le, maumbo haya yote manne yanafanya kazi moja ya kuonesha kauli ya kutendea. Ndio maana tumesema kwamba alomofu ni maumbo zaidi ya moja yanayofanya kazi ya kuonesha mofimu moja kisarufi. Maumbo zaidi ya moja, kuna maumbo manne: 1, 2, 3, 4, yaani i, e, li na le. Maumbo yote haya yanafanya kazi moja. Mofu ni maumbo yanayositiri mofimu, alomofu ni maumbo zaidi ya moja yanayowakilisha maana moja kisarufi, wakati mofimu ni kipashio cha kimofolojia chenye maana. Maana hiyo yaweza kuwa ya kisarufi au ya kileksika. Hayo ni mambo ya msingi au ni vipashio vya msingi katika tawi la mofolojia. Tawi la tatu linaitwa sintaksia. Sintaksia. Sintaksia wakati mwingine tunaita sarufi muundo. Ukisikia sarufi muundo, sintaksia ni maneno yenye maana sawa. Nini maana ya sintaksia? Nini maana ya sintaksia? Sintaksia ni tawi la sarufi linaloshughulika na mpangilio wa maneno katika sentensi na uhusiano wake. Mpangilio wa maneno katika sentensi na uhusiano wake. Kwa hiyo kinachoangaliwa hapa ni mpangilio wa maneno. Je, maneno yamepangiliwa katika mpangilio unaotakiwa? Kwa mfano, Juma amekwenda shamba, alafu nikasema amekwenda Juma shamba. Kila lugha ina mpangilio wake wa maneno. Juma amekwenda shamba. Sentensi hii ina mpangilio sahihi katika lugha ya Kiswahili. Lakini amekwenda Juma shamba, mpangilio huu si sahihi katika lugha ya Kiswahili. Hii inaonyesha kwamba mpangilio huu haujazingatia kanuni na taratibu za lugha ya Kiswahili, wakati mpangilio huu wa sentensi ya kwanza umezingatia kanuni na taratibu za lugha ya Kiswahili. Mambo yote haya yanafanyiwa kazi kwenye sarufi muundo. Tawi la mwisho lakini si kwa umuhimu linaitwa semantiki. Semantiki ambayo wakati mwingine inaitwa sarufi maana. Unaweza kujiuliza nini maana ya maana? Wengi itakuwa inawafikirisha nini maana ya maana? Nini maana ya semantiki? Yaani fasiri neno maana. Semantiki ni tawi la sarufi linaloshughulikia maana za maneno na sentensi katika lugha mahususi. Maana za maneno, maana za maneno na sentensi katika lugha mahususi. Semantiki haishii kuangalia maana za maneno tu, bali hujikita pia kwenye kuangalia maana katika sentensi, huangalia maana katika ngazi mbalimbali. Kwa mfano, neno baba ni neno la msingi kabisa lenye maana ya kileksika ambalo lina maana ya msingi inayopatikana kwenye kamusi. Neno kuku na maneno mengine mengi. Unaposhughulikia maana, maana yake utajikita kwenye tawi la semantiki. Pamoja na kuangalia maana za msingi, lakini tawi hili pia huangalia maneno yenye maana zaidi ya moja. Tunaita maneno tata au utata katika maneno, maneno yenye maana zaidi ya moja. Kwa mfano, neno mbuzi. Neno mbuzi ni neno lenye maana zaidi ya moja. Maana ya kwanza ni mnyama, fikiri anafahamika, mpo wengi mnakula nyama ya mbuzi. Lakini maana nyingine ni kibao cha kukunia nazi. Mambo yote haya yanashughulikiwa katika semantiki. Mfano mwingine, neno kaka. Neno kaka lina maana zaidi ya moja. Maana mojawapo ni ndugu wa kiume. Maana nyingine ni ganda la juu la yai au kiberiti. Maana ya tatu ni mdudu wa kidoleni.
Maneno yenye maana zaidi ya moja ukienda pia kwenye kamusi unayakuta. Pamoja na kuangalia maneno yenye maana zaidi ya moja, bado semantiki inaangalia maana katika sentensi. Ile ni nyumba ya wageni. Utajiuliza, anaponiambia ile ni nyumba ya wageni anamaanisha nini? Mtu anapata maana nyingi kutokana na sentensi hii moja. Ile ni nyumba ya wageni, inawezekana inamilikiwa na watu ambao si wenyeji, au inawezekana ni kwa ajili ya watu ambao si wenyeji. Maana zote, maana za msingi, maneno na sentensi zenye maana zaidi ya moja, vyote hivi kwa ujumla wake taaluma ya semantiki inahusika navyo. Okay, bado tupo kwenye darasa mtandao. Tujikite sasa kwenye kuangalia maswali elekezi. Ni maswali gani hasa unaweza ukaulizwa kupitia mada yetu ndogo tuliyojifunza, mada ya matawi ya sarufi. Ikumbukwe kwamba tupo kwenye fomati mpya inayopima umahiri na ujuzi wa hali ya juu, tofauti na maswali mliyoyazoea. Ndio maana kimsingi tulitaka uelewe kwanza ndipo uweze kuona maswali yanakuwaje. Kwa mfano, unaweza ukaulizwa swali, fafanua istilahi zifuatazo kama zinavyotumika katika taaluma ya sarufi. Fafanua istilahi zifuatazo kama zinavyotumika katika taaluma ya sarufi. Ukapewa istilahi mojawapo inaitwa fonimu. Fonimu, mofimu, kiimbo, alomofu, mofu pamoja na silabi. Jambo la kufanya, ameshakwambia fafanua, maana yake uweke bayana istilahi hizi zimetumika zikimaanisha nini na zinaweza zikatumikaje. Kimsingi tumeshaziangalia istilahi zote kinaga ubaga. Swali hili sio swali la majibu marefu la kuanza kuandika kurasa 7-8, ni upotevu wa muda. Ni kuweka dhana ulioulizwa. Kwa mfano, fonimu, unaeleza tu kiurahisi, fonimu ni kipashio kidogo kabisa cha kifonolojia chenye uwezo wa kubadili maana ya neno iwapo kitabadilishwa nafasi yake. Kwa mfano, unaweka mfano chini. Umeshamaliza, usiweke vitu vingine. Kiimbo. Kiimbo ni upandaji na ushukaji wa mawimbi ya sauti wakati wa kutamka. Wakati mtu anazungumza, sauti inaweza ikapanda au ikashuka. Kwa mfano, unaweka mfano chini yake. Silabi ni sauti zinazotamkwa kwa pamoja na mara moja kama fungu moja. Kwa mfano, unaweka mfano wako, unaendelea. Kwa kimsingi, dhana hizi tumeshaziangalia kwa kiwango kipana. Kazi yako ni kuweza kuzifasiri, kulinganisha na kulinganua. Wakati mwingine unaweza ukaulizwa, tofautisha jozi za maneno yafuatayo kama yanavyotumika katika sarufi, sintaksia na semantiki, maana ya kisarufi na maana ya kileksika, silabi na fonimu, mofimu na mofu. Anakwambia utofautishe. Maanake pamoja na dhana hizi kutumika, pamoja na dhana hizi zote kuwa katika taaluma ya sarufi, bado kuna maeneo zinatofautiana. Kwa mfano, anakwambia tofautisha maana ya kisarufi na maana ya kileksika. Tumeiangalia kwenye semantiki, lakini pia tuliiangalia kwenye mofimu kama tulikuwa tunaenda sambamba. Tukasema hivi, maana ya kileksika ni maana ya msingi inayotokana na neno kamili na inapatikana kwenye kamusi. Lakini maana ya kisarufi ni maana inayotokana na sehemu tu ya neno. Sasa unapoambiwa utofautishe, lazima uweke kiunganishi kinachotofautisha dhana moja na dhana nyingine. Ukiacha hivi hivi utakuwa hujatofautisha. Ni matumaini yangu kwamba umepata umahiri na ujuzi wa kuweza kujibu maswali mbalimbali kama ambavyo tumekuwa wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nataraji unaweza ukafafanua dhana ya sarufi, ukaonesha matawi ya sarufi, lakini pia ukafafanua vipashio mbalimbali kwa kila tawi katika matawi ya sarufi. Tumepokea maswali kutoka kwa wanafunzi kadha wa kadha. Mwanafunzi mmojawapo anatoka Tandahimba, Swali lake ameuliza, jadili vipashio vitano vya fonolojia na vitatu vya mofolojia. Kimsingi swali lake ni zuri sana na hata hapo mlipo mnaweza mkalijibu, lakini nimrekebishe sehemu ndogo tu kulingana na fomati mpya inayotaka mwanafunzi awe na umahiri na ujuzi wa hali ya juu. Neno jadili linakuwa halina nafasi kwa matumizi ya sasa. Labda angeweza kuuliza, kwa mifano madhubuti fafanua vipashio vitano vya fonolojia na vitatu vya mofolojia kama vinavyotumika katika sarufi. Angekuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuendana na mabadiliko ya fomati mpya. Maswali mengi ya jadili, jadili, jadili yalikuwa yanatoka kipindi hicho, lakini kipindi cha sasa tunakupima kwa umahiri na ujuzi wa hali ya juu. Lakini swali ni zuri, kwa mifano madhubuti fafanua vipashio vitano vya fonolojia na vitatu vya mofolojia kama vinavyotumika katika sarufi ya Kiswahili. Swali hili ukilikuta kwenye mtihani, kwanza huhitaji kupata shida, ni rahisi mno. Ni rahisi kwa sababu vitu vyote hivi tumeshajifunza, na wengine mlikuwa kidogo hamyajui, lakini kupitia darasa mtandao umeweza kupata mwanga. Wakati tunajadili na kutathmini tawi la fonolojia, tuliangazia pia vipashio vya fonolojia kama vile kiimbo, silabi, mkazo na vingine vingi. Vipashio vile ndivyo unavyovifafanua, na kwa kila kipashio unaweka mfano. Utakuwa umejibu swali hili na umelitendea haki. Kuna swali jingine limetoka Mwanza, ameuliza jadili matawi ya sarufi. Bado msamiati jadili unaturudisha kwenye format ya zamani. Alipaswa kuliboresha vizuri kwa kutumia misamiati inayoendana na wakati huu. Angeweza kutumia hata neno bainisha, fafanua, ingefaa zaidi. Kimsingi matawi ya sarufi ndizo aina za sarufi na ndizo tanzu za sarufi, na tulisema yapo matawi manne kama tulivyojadili: mofolojia, fonolojia, sintaksia na semantiki. Na kwa kila tawi uweke mfano. Maswali haya ya sarufi usipoweka mfano usitegemee kupata alama. Kinachokubeba kwenye maswali ya sarufi ni hoja yako na mfano. Ikumbuke kwamba maswali haya usianze kujibu kama maswali mengine, hayana utangulizi, hayana hitimisho. Nenda moja kwa moja kwenye kiini cha swali, usipoteze wakati. Matawi ya sarufi, fonolojia. Fonolojia ni nini na mfano wake. Sintaksia ni nini na mfano wake. Mofolojia ni nini na mfano wake. Usipoteze muda. Mwanafunzi mwingine anaitwa Lailati Hamadi ameuliza swali, eleza maana ya sarufi na kisha ufafanue vipashio au vipera vitano vya fonolojia. Swali hili ni kama lile ambalo tumelifanya hapo juu. Linamtaka mtahiniwa afafanue dhana ya sarufi na kisha aeleze vipashio vya kifonolojia kama vile kiimbo, silabi na vipashio vinginevyo kama tulivyokwisha kuviangalia. Natumai mmenipata vizuri. Endeleeni kutuma maswali, tutaendelea kuwajibu kadri muda utakavyozidi kwenda, lakini tutaendelea na vipindi vingine. Najua katika mada hii sumbufu zipo mada nyingine ndogo ndogo tutakuja nazo, kama vile mofimu inawasumbua wengi sana. Usikose kipindi kingine, kuna mada nyingine zitafundishwa ikiwemo mofimu, matumizi ya orejeshi. Tutafundisha pia tungo, kule ndo kuna mgogoro mkubwa, lakini hatuishii pale tu, tunaenda mpaka kwenye kuchanganua sentensi. Wengi hapo mnapata mgogoro kwenye kuchanganua sentensi. Njoo kwenye darasa mtandao uchanganue sentensi kwa njia zote na upate suluhu la matatizo yako. Niwatakie kila la heri. Kumbukeni kunawa mikono na kusanitize.